Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumerejea salama. Safari ilikuwa ndefu na kashikashi zilikuwa nyingi, na uzuri ya kwamba mmeshuhudia na mmeona, na kile ambacho mmekiona ni asilimia chache ya kile ambacho kimetokea. Yaliyotokea yalikuwa mengi huko nyuma ya pazia, lakini yote kwa yote tumefanikiwa kutoka uwanjani salama na tumefanikiwa kurudi Tanzania salama. Yale yote ambayo yametokea pale Tripoli tunaachia pale, na sasa focus yetu kubwa inaelekea katika mchezo wa marudiano. Kwa maana ya matokeo ambayo tumeyapata sisi kama Simba, yale ni matokeo mazuri sana, ni matokeo ambayo tunaweza tukajivunia nayo mchana kweupe, ni matokeo ambayo tunaweza kujinasibu nayo kwamba ni matokeo mazuri mno, ni matokeo ambayo yanatupa faida kubwa katika mchezo wa marudiano, ni matokeo ambayo yanaofanya mchezo wetu wa pili wa mwisho wa marudiano kuwa ni mchezo muhimu kweli kweli kwa upande wetu. Tuliingia katika mchezo ule kwa malengo makuu matatu. Lengo la kwanza lilikuwa ni kupata ushindi, lengo la pili ilikuwa ni kupata sare kama ushindi ingekosekana, na la tatu kama mambo yangekuwa magumu sana basi kufungwa, lakini sio kwa margin kubwa ya goli. Lengo la kwanza tukalikosa kwa maana ya kupata ushindi. Lengo la pili la sare ya bila kufungana likafanikiwa. Maana yake ni kwamba tuko katika 70% ya malengo ambayo tumeyakusudia. Sare ya bila bila maana yake ni kwamba mechi ya marudiano inampa faida kila mmoja wetu. Ahli anapata faida na sisi vile vile tunapata faida kwa sare ile ya bila bila. Faida aliyokuwa nao yeye ni kwamba ana faida ya goli la ugenini. Kama ikitokea atapata goli, manake atakuwa amepata faida ya goli la ugenini. Na faida ambayo tuko nao sisi ni faida ya kuwa nyumbani. Faida ya wao kuwa nyumbani kwa maana ya mashabiki na kila kitu hawakuweza kuitumia vizuri. Sasa sisi tunakuja kuitumia faida ya kuwa nyumbani kwa maana ya mashabiki wetu kuonesha nguvu yao. Mechi ya pale Tripoli ilikuwa ni mechi ya wachezaji na benchi la ufundi. Wao ndio ambao tuliwapa jukumu la kwenda kutupigania, kwa sababu mashabiki wa Simba pale uwanjani tulikuwa kama 10 tu hivi ama 15 dhidi ya mashabiki 50,000 wa Ahli Tripoli. Kwa hiyo mashabiki wa Simba tusingeweza kufanya chochote pale uwanjani kuwatia moyo wachezaji wetu. Na baada ya hapo mechi ya marudiano mashabiki wa Simba tutakuwa wengi zaidi kuliko mashabiki wa Ahli Tripoli. Maana yake ni kwamba tunapaswa sisi mashabiki wa Simba sasa kuitumia faida yetu, kuitumia nguvu yetu. Mechi ya kule Tripoli ilikuwa ni mechi ya wachezaji, wamefanya kazi yao ipasavyo, wamefanikiwa kuitoa Simba salama kwa maana ya kuondoka pale bila kufungwa bao hata moja. Mechi ya Dar es Salaam tarehe 22, hii ni mechi maalum kwa mashabiki. Mashabiki wa Simba ndiyo watakaoamua Simba yao iende makundi kwa hatua gani. Na mimi naamini ya kwamba wanasimba tukiamua kulivalia njuga hili jambo, mnyama anakwenda hatua ya makundi mapema kabisa. Tunakubali na tunakiri ya kwamba tuna mechi ngumu kweli kweli, na hili kila mwanasimba anapaswa kulielewa hilo. Haitakuwa mechi nyepesi hata kidogo, kwa sababu Tripoli hatokaa nyuma, hata akikaa nyuma sara bila bila haimsaidii sana sana, atakwenda kwenye matuta. Tafsiri yake ni kwamba atafunguka, akifunguka anaifanya mechi kuwa ngumu. Kwa hiyo wanasimba wale ambao pengine wanachukulia poa kwamba hii ni mechi tu ya kawaida, ni kombe la shirikisho, tumeshazoea kufuzu, huwa tunafuzu, tumeshafuzu mara 6, hii mara ya 7 haitotusumbua. Niwahakikishie tu wanasimba ya kwamba mechi hii ni mechi ngumu kweli kweli, mechi hii ni mechi muhimu kweli kweli, mechi hii inatuhitaji kweli kweli. Kila mwanasimba akumbuke mwaka 2018 namna ambavyo tulijaa uwanja Benjamin Mkapa wakati Simba anamtoa Nkana Red Devils. Basi kila mwanasimba aibebe ile taswira, ugumu wa ile mechi aubebe mwanasimba aje nao tarehe 22 katika dimba la Benjamin Mkapa.
Twendeni wanasimba tukapambane, twendeni wanasimba tukaipeleke timu yetu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Mnajivunia kutoa suluhu bila kufungana ugenini, kwa sababu wapo ambao wanabeza matokeo mliyopata.
Ya, tunajivunia pakubwa, haikuwa rahisi hata kidogo. Kwanza unaangalia ni mpinzani wa aina gani ambaye umecheza naye. Ahli Tripoli sio timu ya kawaida kawaida kuichukulia chukulia poa, lakini unaangalia na mazingira ya nje ambavyo yalikuwa magumu kweli kweli. Namna ambavyo mwamuzi alikuwa anachezesha under pressure, maana akifanya maamuzi ambayo wao hawaridhiki nayo wanamvamia, hajakaa sawasawa, anakula vyupa. Katika mechi kama hiyo unamaliza kwa sare ya bila kufungana, maana yake una haki ya kutembea kifua mbele. Lakini kumbukeni wale ni Ahli Tripoli, wamesajili vizuri, wana fedha, wana kila kitu, lakini wameshindwa kufurukuta mbele ya mnyama Simba Sports Club. Lakini ukiangalia aina ya timu yetu kwa maana wachezaji wengi vijana, na kwa mara kuna wengine pale ndo kwa mara ya kwanza wanacheza michuano ya kimataifa. Mtu kama Abdulrazak Hamza kwa mara ya kwanza anacheza michuano ya kimataifa. Mtu kama Yusuf Kagoma kwa mara ya kwanza, wakina Debora Fernandes hawa ni kwa mara ya kwanza, Valentino Mashaka Mashaka. Lakini tazama namna ambavyo wameweza kuwadhibiti na hatimaye mnyama anaondoka salama pale Tripoli, sare ya bila bila. Kwetu tunaweza kufanya hata sikukuu ya kitaifa.
Semaji anaongelea ukuta wa Abdulrazak Hamza pamoja na Che Malone Fondoh.
Ni kweli
Nina imani kwamba watarudi kuwaweka salama katika mchezo.
Kaza sauti kidogo, najua ni usiku huu, alafu unaongea kimahaba mahaba. Na nakumbuka nimetoka Libya, nimekaa huko siku 7, umeelewa eh?
changanya
Kwa hiyo ananichanganya
anakuvuruga
Kwani hujasikia Simani?
ana hajikaze kidogo.
kama sauti
Ukuta wa Abdulrazak Hamza pamoja na Che Malone Fondoh, kusema kweli ule ni ukuta wa hatari zaidi, ni zaidi ya ukuta wa Guantanamo kwa uimara na ubora wake. Usigune wewe, mimi ndo naongea hapa. Ni vijana ambao kusema kweli composure yao, chemistry yao ni ya hali ya juu mno. Unaweza ukamwacha Che Malone Fondoh kwa sababu tayari ni mkongwe, ni kontawa kwenye game, lakini hebu rudi kwa Abdulrazak Hamza. Hapo namzungumzia mtu aliyemkaba Mabululu aliyecheza nusu fainali kama sikosei ya AFCON, na akafanya balaa kubwa, lakini juzi alikuwa chini ya ulinzi mkali wa Abdulrazak Hamza. Na kama kawaida yake mtanashati Abdulrazak hachezi faulo, hahangaiki na mtu, yeye anafika anachukua mali. Na kwa nini Abdulrazak Hamza anakuwa bora sana? Anafika kwenye tukio mapema. Yaani Abdulrazak Hamza ni kama Shiahya, yaani ana uwezo wa kutabiri kwamba huu mpira utakwenda kwa fulani muda huu. Kwa hiyo anafika kwa ule mtu mapema. Kwa yule mtu akipewa mpira tayari Abdul ameshafika, anachukua mali anaondoka kiurahisi namna hiyo. Hakuna ambaye ameathirika, wote wako salama. Kuna askari mmoja alimfanyia rabsha rabsha Aishi Manula, lakini hakuumia. Nadhani nimemwona hapa akipita, yuko nganganga skanganga na wengine. Kwa mfano kama wangenigusa mimi
wangekugusa wewe sasa.
Ungefanyaje semaji? Ungefanyaje?
Kula nyoya. Sema ni ulikuwa unapasha.
Kidogo unaonekana unakimbia hivi.
Unakimbia kimbia.
Kwa mfano wangenigusa mimi wale wa Libya, ndugu zangu, mngeokota maiti nyingi sana za Walibya.
Ubaya ubwela ungeenda kwao.
Ningewafanyia ubaya ubwela wa maana sana kaka, na ndio maana hawakunigusa hata kidogo. Hata walipokuja kumfanyia vurugu Aishi ni baada mimi kuwa tayari nimeshaondoka eneo.
Ala.
Wewe ulikimbia.
No. No, kwa sababu tulikuwa tunatembea kwa mstari hivi.
Au ulimkimbia Manula.
Sasa Aishi alikuwa nyuma.
Sasa wewe
Umeona?
Sasa mbona umemkimbia
ndo ungebaki nyuma siku
Nilikuwa
Manula?
komando.
nishagadi tayari vizuri.
Okay.
Walikuvizia umesogea mbele ndo akamfanyia fujo.
Nimeshaondoka.
Sio umekula nyoya.
Lakini na laiti kama ningeliona ile tukio pale pale, yani instantly. Ndugu zangu, saizi kesi ingekuwa iko The Hague ya mauaji. Nawahakikishia.
Semaji, lakini
Ahmed, shirikisho ni kuzuri au kubaya?
Shirikisho na
Kwa sababu kuna watu wanasema shirikisho kubaya, wanapambana kweli wamalize wawe mabingwa, washike nafasi ya pili, wacheze Champions League. Masanza huyo.
Nikafikiri unaweza mtu wa maana. Swali nyingine bana.
Semaji.
Vipi lakini shirikisho kuzuri au kubaya?
Shirikisho bana, tuna enjoy vibaya mno. Ndio kwa sijawahi kujua raha za shirikisho kama ni tamu. Unajua, ngoja niwaambie kitu kimoja. Muhimu ni kwa namna gani mna brand ile ligi ambayo mnacheza. Na sisi Simba Sports Club kwa mfano, hata tukiamua twende tukacheze yamle yamle ile ya Zanzibar ile, litaonekana ni shindano kubwa na zuri, kwa sababu tuna uwezo wa kulipamba na likaonekana ni jambo zuri. Mechi yetu na Ahli Tripoli, nyinyi mtakuwa mashahidi. Msinijibu, lakini moyo wenu najua itaongea. Mechi yetu na Ahli Tripoli ndiyo mechi yenye mvuto zaidi katika mechi hizi za hatua ya kwanza za michuano yote ya kombe la shirikisho pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Kuna mechi zimechezwa hapa za ligi ya mabingwa Afrika zimepoza kama wagonjwa wanacheza wenyewe kwa wenyewe, yaani wagonjwa wa Moi wanacheza na wagonjwa wa Mwaisela. Sasa kwa Simba Sports Club tumecheza na mimi kusema kweli mpaka pale uwanjani nikaa nasikia na sononeka, yani namna ambavyo mechi yetu imependeza, nilitamani ingekuwa hata robo finali ama nusu finali hivi pengine. Kwa mechi yetu hii kuwa mechi ya hatua ya kwanza, kusema kweli nimewasikitikia sana Ahli Tripoli. Kwanza wanamzuka, wamedamshi vibaya mno, wamekuja wengi uwanjani. Kwa hiyo nikatamani ile mechi ingekuwa ya hatua za juu juu zaidi ili waenjoy, lakini nikawasikitikia kwamba hii ndio itakuwa mechi yao ya mwisho kuja uwanjani kwenye michuano ya CAF, kwa sababu hawana tena nafasi nyingine. Wakija Dar es Salaam hapa tunawanyoa, shughuli imeishia hapa. Kwa hiyo kombe la shirikisho ni kombe zuri vibaya mno, inategemea nani anashiriki. Kama unacheza na Marumo linakuwa ni kombe baya, lakini kama unacheza na Ahli Tripoli, unacheza na Simba Sports Club, unacheza na Berkane, unacheza na Zamalek, linakuwa ni kombe na mimi niwahakikishie kombe la shirikisho safari hii ndio litakuwa kombe bora lenye mvuto na kufuatiliwa zaidi, kwa sababu Simba Sports Club yuko humo. Sisi tuna uwezo wa kulifanya hili kombe likawa zuri. Si mnakumbuka African Football League, namna ambavyo tuliifanya ikawa kubwa vibaya mno mpaka CAF na FIFA wakaenjoy. Ndio hivyo hivyo kwenye kombe la shirikisho, yaani Afrika itaenjoy kutazama kombe la shirikisho.
Wanasema inategemea unamfananisha na nani kwa msimu huu wewe binafsi, kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa barani Afrika, lipi lenye mzuka?
Kaka bana, mbona swali lako la kiwehuwehu? Wewe huwezi kulinganisha kombe la shirikisho ambalo sisi Simba Sports Club tunashiriki na mashindano mengine. Kwa wewe subiri Jumapili ndio utaelewa nini nazungumza, namna ambavyo Jumapili itadamsh pale Beni. Kwanza kumeshaanza kudamsh. Leo tumerejea saa 5 kamili tuna mkutano pale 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 soko la Karume. Kesho tunaanza hamasa ya mtaa kwa mtaa. Utaiona namna ambavyo kombe la shirikisho linanoga, linapendeza. Hiyo ndio Simba Sports Club.
Kapumzike.
Umemaliza?
Au bado? Au mashine.